J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na ndio maana walifeli.
Young Africa mkiwa mna uzoefu wa wachezaji wenu kwenye dabi ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini pia msahau Simba Sports Club kukosa uzoefu, wachezaji ni wengi ambao wageni, lakini kocha ana uzoefu tayari amecheza dabi tatu. Iko akiwezi kuwarudisha nyuma nyie pia mkabakisha akiba ya maneno, kwa sababu Fadlu sio mgeni kwenye dabi, lakini kocha Romain Folz anaingia akiwa kama mgeni, yani wachezaji tu wenye uzoefu.
Yanga Afrika msimu ulioisha tumebadilisha makocha watatu. Yanga akawa bingwa. Umeelewa vizuri? Msimu huu tuna kocha mwingine. Sawa? Timu ni ile ile. Tunapozungumzia wachezaji wenye rhythm ya Yanga ni wachezaji. Wachezaji wanafahamu msimu uliopita tulifanya nini, wale wale ndio wapo. Kwa hiyo mwalimu anaambiwa sasa, bwana ulionao ndio wale wale. Anafahamu. Mwalimu anafanya kwa falsafa mpya, kuongeza spidi mpya, kuongeza taaluma mpya, kuhakikisha kwamba huyu aliyezoea kupigwa mara tano mfululizo na bado anapiga makelele, tukatumia mshale gani au mkuu gani wa kuhakikisha kwamba msimu mzima haongei tena. Na ndio huu mshale ambao unaandaliwa na Folz ndani ya Avic Town kuhakikisha kwamba mnyama huyu anapiga makelele, kelele mjini inazimika. Kwa hiyo ugeni wa klabu ya Simba, wachezaji wao na kocha wao mwenyeji, ukilinganisha system yetu ni tumesema ni ndio ile ambayo uzoefu. Kocha ndio mgeni kwetu sisi, tunaamini kulikuwa wachezaji wetu kuwa wazoefu na ndio waliopo wanaendelea kwenda kupiga bakola mwanzo mwisho. Kocha Fadlu ameongezewa nyama tu, lakini timu ni ile ile, tumebadilisha lebo basi, lakini pombe ukali wake ni ule ule ndani. Naam, pombe haijabadilika ladha mzee, gongo gongo tu.
Sawa, neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka?
Wadau wa soka nawaambia tunakwenda kwa msimu mpya, msimu ambao utakuwa na changamoto za kimpira, kwa maana tuna wiki ya mwananchi, tuna wiki ya Simba Day, lakini tusisahau timu yetu ya taifa. Hii ndio kitu naendelea kuimba sana. Timu yetu ya taifa ni yetu, hii ni hazina yetu, tukaisapoti. Kikosi kimechaguliwa kwenda kuhakikisha timu yetu ya taifa, tukawape support. Kama tunaonyesha nguvu kubwa katika chani, basi ile ile nguvu au mara mbili tukaongeze tena katika kuelekea kufaulu kwenye World Cup. Kwa hiyo nataka wadau wa mpira mbalimbali kokote walipo, na hasa wakubwa kwa maana viongozi wa nchi na hiyo wajitokeze kwa wingi sana, tuoneshe nguvu yao, na sisi wadogo wadogo gonga nyundo tuweze kuongeza nguvu yetu kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri. Yanga na Simba ni watani wa jadi, Yanga na Simba si maadui. Tunataka kwenye pitch kuonyesha kwamba uadui wetu sisi kwenye pitch tu, hatuna adui wa mtaani. Wao kama jezi zao za homo hizi, we jezi kama sabuni ya magadi, haiwezekani.
Kwenye jezi huko atakupasua sana.
Hawezi kupasua, ndio ukweli ulivyo. Leo jezi imekaa ina mabango kama mabango ya sita. Jezi yani kabla hata hujui mdhamini ni nani?
Kai bure yale.
Kuna mtu mmoja kakabule pale. Watu waambie Diadora pale kaika shilingi ngapi?
Yeye anatengeneza jezi.
Kutengeneza jezi, angalia jezi ya Barcelona. Jezi aliyochukua dhamana kutengeneza jezi ya Simba ni Jeruti, sawa? Jeruti ndo kampa kazi atengeneze yule nani? Je, akatengeneza jezi yule nani tumesema Diadora, sawa? Ina maana Diadora hana mkataba na Simba, mkataba gani na Simba? Anakaje hapa? Mimi matakataka, mimi na matakataka tumejeza kama manguo ya masela tu.
Ni kama jezi ya Al Ahly, uone ya Adidas amekaa hapa.
Adidas peke yake. Hapa kuna nembo ya Adidas, hapa nembo ya klabu. Kwa hiyo tutegemea hapa ingaa simu ya mo hapa kaje Jeruti. Ametoka hapo tena kutengeneza kazi. Au kama Jeruti anajitoka yeye, basi akae Diadora. Tuone kwamba unachafua jezi kama bango la nini. Tizama jezi ya Yanga. Tunafahamu kabisa GSM ndio mtu tumempa kazi, yeye anajua jezi anatengeneza na nani. Hapa juu anakaa GSM, huko anakaa Yanga Afrika, hapa SportPesa mdhamini mkuu. Basi jezi na matakataka mengi.
Au kwa sababu nyie mmeulizwa jezi zenu zinatengenezwa wapi, yote hayo yanatoka.
Sisi kwanza hata mtu mmoja angesema jezi yetu kutoka Tanzania, mimi ningejivunia na chetu kwanza. Lakini tizama jezi ya Yanga imezingatia hali halisi ya nchi ya Tanzania, hali ya joto. Lile taulo la timu ya Simba kaangalie. Wewe unasema tuna jezi quality, jezi nzito, eh? Peke yake kipimo na mzani ya kilo 7, jezi peke yake. Mtu hajavaa mchezaji. Marekani au Ulaya wanavaa jezi nzito kwa sababu nchi zao za baridi. Wewe jezi joto ya asilimia 99.99. Unavaa jezi nzito kama ile pale. Sana alafu unasema mchezaji ana nguvu. Hapa ni matokeo unaambia nini? Lakini jezi Yanga imezingatia uwezo.
Kwamba nchi yetu ya Tanzania mazingira yake ni hali ya joto, lazima mchezaji mpe nafasi ya kupumua, mchezaji awe mwepesi afanye kazi. Wapi? Hakuna labda Mbeya, mimi naamini labda ligi ipe Mbeya na Iringa ndio jezi yao itakuwa na maana. Lakini kwa hapa Dar es Salaam jezi kaka, utasikia watu wanahema dakika kipindi cha kwanza tu watu mtu anapumua, kumbe zito jezi kabisa na kwa pia na Kapombe ashazoea atasingizia jezi kila wakati pale, mtu ana fume, kumbe jezi la mwenyewe haimpi nafasi ya kutoa hewa kutoka ndani kuja nje. Jezi hebu izingatie mazingira ya nchi. Jezi yake yanga jezi ya kijani pale, jezi ya njano yanga, jezi inaperuka, jezi inakupa uhuru ukimbia Pacome, utamtaka Pacome. Umemuona Chikola mwanangu? Umemuona Chikola? Kaka anajifua hata yule mtoto. Watu sasa hivi utasikia watu Yanga wanapiga sindano. Yanga wanapiga sindano, watakwambia tu tunapiga sindano. Lakini waone jinsi vijana wanajifua. Kwa sababu vijana wamedhamiria kuonesha unapoipambania nembo ya Yanga unakwenda kupambania nembo moja kubwa sana duniani. Ni dude fulani. Lazima kuonesha uwezo wako. Pacome anajifua, Chesani Chikola anajifua, uone vijana wanajifua. Dumba anajifua. Kaka, una kazi kubwa sana kufanya msimu huu. Macho yako yawe makini sana. Uwezo wako angalia,
Wasiseme mnapigwa sindano.
Wasiseme tunaonyesha kwa kile clip watu wanajifua kwa Avic. Tuna kazi kubwa ya kufanya.
Kuna mtu anaitwa pale Celestine Ecua.
Ekwa.
Unamuona Balala Chikola yule anapata namba kweli.
Ndio maana anakwambiaje? Yaani ukimuona Chikola yule anavyojifua, anajua mtu yule Ekwa nafasi nitaipataje? Maki siku Ekwa ka pembeni, Chikola kaweke pale, kaweke moto zaidi ya Ekwa. Kwa hiyo maana yake timu nzima Yanga Afrika inahakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na ubora wa 100% kuhakikisha anakwenda kupambania namba ya Yanga Afrika. Sio wanaoga. Mimi nakuhakikisha ndugu yangu, na utakuja kuyaona uthibitisha hayo tarehe 16. Njoo mapema pale uwanjani. Wala usichelewe. Uone. Kwa hiyo hatuna mchezo kabisa na msimu huu. Tumedhamiria kuonesha Yanga, lakini Yanga ikafanya vizuri zaidi. Hatuwezi kufanya vizuri zaidi kama sisi wenyewe wenye chetu hatujivuni chetu. Jezi yetu ni bora, timu yetu ni bora, usajili wetu ni bora, uongozi wetu ni bora zaidi, lakini mashabiki ni bora zaidi. Ndio.
Nikushukuru sana Bwana Salum.
Mimi nasema asante ndugu yangu Mtita, karibu sana siku nyingine. Asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.